Ili uwe wa kwanza kupata habari za B Sports na update zote, hakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo pembeni. E bana, kumekuwa na taarifa moja ambayo ikizunguka sana katika vyombo vya habari. Habari hii ambayo inahusiana na usajili kwa klabu ya Simba. Ikumbuke tu kwamba Januari zimebaki siku kadhaa dirisha la usajili lifunguliwe na Januari hii hapa ndo patakuwa penyewe. Sasa tumekuwa na tetesi tofauti tofauti kuhusiana na usajili katika kilabu ya Simba na tumeona majina yamekuwa yakitajwa tofauti tofauti na watu kila mtu amekuwa akizungumzia lake kuhusiana na majina ambayo yanatajwa kuhusiana na usajili Simba. E bana, kumekuwa na story imekuwa ikizunguka sana mara baada ya Emmanuel Kajura, CEO wa Simba na mtendaji mkuu wa Simba, kuthibitisha na kuweka wazi juu ya tetesi za usajili wa Fei Toto aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Yanga baadaye akatimkia huko Azam. Ikumbuke tu kwamba hapo awali mchezaji huyo alihusishwa na tetesi za kusajiliwa katika klabu ya Simba, lakini baadaye Simba walikosa saini hiyo na mchezaji huyo Fei Toto Feisal kutimkia huko Azam. Lakini moja kati ya tamko na moja kati ya chaguo zuri ambalo kocha Benchika, Abdelhak Benchika ameweza kutilia mkazo na kugongelea msumari kwamba anahitaji mchezaji huyo kwa hali na mali, kwa sababu ni mchezaji mzuri mwenye kasi na amemfuatilia toka huko alipokuwa bado yuko zake Algeria. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na moja kati ya sifa ambayo ameweza kumwagia mchezaji huyu kwamba Feisal ni mchezaji ambaye anajituma na ni mchezaji ambaye anacheza kwa manufaa ya timu, sio kwa manufaa yake yeye. Kwa amesisitiza kwamba mchezaji huyo ni lazima aje katika orodha ya wachezaji ambao yeye mwenyewe anawahitaji Abdelhak Benchika, kocha wa Simba. Mambo yamekuwa mengi sana na nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Mimi nitakuja kukuletea kila aina ya update za michezo na tetesi kuhusiana na timu zetu za hapa Tanzania. Hii hapa ni B Sports, endelea kuwa nasi.